Basi tunakwenda katika sehemu ya mwisho kabisa, final episode. Mashine safi kabisa yapo, anaweza kuita Kill Bill, nikiwa sambamba na wakali kibao kutoka pande nyingi sana za Tanzania, wanazidi kuwakilisha vyema sana katika dude ili hapa ambalo analiita Kill Bill. Niko na bwana DK Dizoni kutoka Mrijo chini la Chemba, katikati la Kondoa pamoja na Kiteto pale, kaka mkubwa akizidi kuwakilisha vyema. Lakini pia niko sambamba na bwana Mr. Fundi Mitambo King Rota kutoka ndani ya The Great Movies Production, akizidi pia kutimua vumbi katika dude safi la moto wanaweza kuliita Kill Bill, sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pande nyingi sana za Tanzania. Hii hapa sasa itakuwa ni episodi ya 66, final episode, the final episode, sambamba kabisa na wakali kibao anazidi kuwakilisha vyema na kufanya fresh kabisa. Basi mimi nikwambie kwamba twende sambamba bila kupoteza time. Mashine ndo hii hapa wanaita Kill Bill, moto wa kuotea mbali mzee mzima, yani ni usipai mekabaisa, au sio bana? Sasa kila mtu ni kuweza kuangalia kwamba nini ambacho anaweza kufanya. Pango shakuwa mzito,
凌晨3点同时动手。
namna ya kuweza kumwokoa mwenzao ndo kipaumbele kwa sasa. Katika kambi ya wakubwa wanakatiza tu, jamaa wanakatiza katiza hapo.
炸药，
Binti yuko pamoja na milipuko na kila mtu anajua nafasi yake ni ipi.
有秩序。
Naona eh?
等等，把这个拿去干什么呀？防身。谢了。
Haya, basi fresh mwanangu. Swala lishakuwa zito ili mzee lazima kuliingia kama jinsi lilivyo. Pande wa ndani binti anasema hakuna chochote ambacho kinakwenda kubadilika.
要置之死地。
Hamtoweza kupata chochote wala msitegemee kupata kitu chochote hapa.
可我，你们不就白白牺牲了吗？
Hayo ndo maamuzi aliyoweza kupita.
话，我们大家在一起这么久了，
Anasema anajua kabisa kwamba wenzetu watajaribu kuja kutusaidia
只要有一线希望，我们就
na sijui nini ambacho kitaenda kutokea, lakini lazima waweze kumaliza kila kitu. Ghafla anashangaa akaletwa na huyu misi uzuri, huyu misi uzuri na yeye kakamatwa, sijui kakamatiwa wapi.
看来他们离开你这个核心人物，脑子
Anasema nilishakwambia kwamba nitawamaliza wote.
容易快。
Nadhani unaona mmoja baada ya mwingine tu anakuja hapa.
要杀要剐随你的便。
Binti anasema hakuna chochote ambacho utaweza kipata.
要杀你们呢？
Wewe endelea kuzungumza, mimi sikukatazi kuzungumza kwa sababu kuzungumza ni haki yako, lakini wewe fahamu tu ya kwamba watu wako wote wanakwenda kuingia hapa. Binti alipigwa kibao, ropoka ropoka utumbo.
骂人的不好，你还是想一想，接下来
Anasema kwamba utakuwa ni mwisho wa kila kitu. Hakuna chochote kile ambacho kitakwenda kuwa vile ambavyo ulikuwa unataka.
身陷囹圄，
Mambo yanakwenda kubadilika.
这一次他们就是再笨，也不会再走老路了。他们会怎么做呢？
Mzee anasema kwamba hali kwa sasa iko tofauti na vile ambavyo ulikuwa unategemea wewe.
他们
Yaani mambo yamebadilika, yamekuwa katika taswira nyingine kabisa.
没有猜错的话，他们现在已经在
Anasema kwenye hii vita hamna nafasi ya kuweza kushinda. Hii vita hamna njia ya kuweza kuishinda. Hii ni vita ya watu wazima na lazima wakubwa kama sisi tuendelee kuwapiga bao, au sio bana?
要把我的这个网
Hakuna nafasi au namna nyie kuweza kushinda hii vita, kwa sababu hii vita tumeweza kuishikilia sisi na sisi ndio tutakaweza kushinda.
灭了，能让你。
Mimi nadhani ni wakati wa nyie kuweza kukubali kushirikiana na mimi ili niweze kuwapatia ofa itakaweza kuwafaa kwa asilimia kubwa. Binti wanashangaa tu, hii ngoma inakuja kuwaje?
确实很聪明，可惜他们还不行。
Sasa kama ni ofa nzuri tukubali bana. Tutakuja tutolewe pua hapa. Bibi nikaisha jifungua na alijikamatisha makusudi kwa sababu anajua nini ambacho anataka kuweza kukifanya. Wenzake wanashangaa. Yaani ni miujiza kweli kweli.
Sasa wakati huo hao wengine huku na wao wanafanya namna ya kuweza kuzama ndani. Unaona? Ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa safi kabisa. I say. Da. Blue Phoenix, mzee wa mabomu, akaenda kuzama pale kwenye ile chocho. Ukizama hapo unaenda kutokea ndani mazima. Yaani ndani mazima ni mezani pale. Kajeka fresh kabisa. Mwanadada wanamuita Blue Phoenix, mkali wa mambo, mkali wa hizi kazi. Au sio bana? Sasa anazama kwenye mapango. Mwisho kabisa mapango ndo unaweza kuingia katika ngome ya wazee wakubwa wale. Kaanza kusikia wanajeshi huko juu wanazungumza. Kumbe wengine wako chini kuna kwambia wanacheza kamari. Wakahisi kama vile kuna mchakacho wa mtu. Ghafla kumekucha. Tembeza kipigo. Binti wanamuita Blue Phoenix. Chapa. Laana suma kanye. Aliwapiga mpaka akawang'oa meno, wengine akawavunja viuno afu akawaua. Wakati mzee mzima yuko kwa nje na bereta. Hii ngoma ina miminaga inajegeje, huo ndo mjegeje. So ukisikia mjegeje ndo huo. Baba we, twende sambamba. Kaikoki vizuri. Hapo kaikoki vizuri kwa ajili ya kazi kazi. Au sio bana? Hapa anasema leo nitawajegejua mpaka akili ziwakae sawa. Yaani nitawapelekea fire mpaka muelewe dunia ni chungu namna gani. Mzee mzima naye pia kwa upande wake anapambania kombe. Binti atafuta njia ya kuweza kupandia juu. Kaisha wamaliza wale walinzi aliweza kuwakuta pale. Sasa ni wakati wa kuweza kupanda upande wa juu ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa safi kabisa. Aha, aha, aha. Hapa juu kuna boksi lipo. Sasa kwa sababu kuna boksi liko hapa, inabidi kwanza kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kupanda juu. Wakati wanacheza na muda, wanasema muda ndio kila kitu. Mzee mzima naye pia anatazama muda. Inaonekana kwamba kuna muda fulani ukifika inabidi kazi ianze. Naona chuma ya kichwa. Sasa kumekucha. Jamaa yako naye yuko na remote control. Kagonga kitu. Sasa binti ni wakati wake kuweza kupanda. Lakini hapo juu sasa kuna kitu kizito. Wazawazimu waliweka makusudi, ndio maana chini pia alikuta kuna walinzi. Walishajua kabisa lazima kuna wengine watataka kuweza kupita kwa njia hiyo. Sasa ni kuweza kuwazuia kwa namna ya kimtindo kabisa.
好了没？
Aise.
别着急，马上。
Sasa inakuwaje? Binti anafanikiwa kuweza kuwafungua wenzake, walinzi wanafungwa, wanavunjwa shingo, wanahitaji kutoka. Jamaa anatazama tu kamchezo jinsi kanavyokwenda. Anatazama game. Maana yake ni kwamba katika game kuna game ndani yake. Anasema wacha walete shida, wacha wahangaike hangaike, lakini mwisho unakuja. Chuma nchi zinalia mzee, vidume kama vidume, wacha kabisa. Kumekucha. Sasa wanajeshi wanakuja. E bwana, e bwana, kumekucha. Sasa ni kwere, baba la baba, kumekucha. Twende sambamba. Chuma chuma, baba we, kumekucha. Hiyo ni Kill Bill final episode 66 kama kawaida. Kumbuka tuna mashine mpya inakuja, Mchina Mjapani. Tunakwenda kufungua maganda muda si punde. 1 2 3 4 5. Kafiatua nyingine. Kumekucha. Binti akachukua vibomu fulani hivi anatega hapo. Maana kishajua kuna kitu kizito kimewekwa. Kwa hiyo asipolipua hapo atakosa namna kuweza kupanda juu. Akatega milipuko. Baba we, kumekucha. Sasa inakuwaje? Ngoma nje zinajibu. Ngoma zinajibu kweli kweli.
攻进门口的时候，
Yaani ni mifumuko milipuko ya hatari.
打自己人。
Topa mlipuko.
Sasa kumekucha. Chuma chuma. Chuma chuma mzee. Wewe. Oho. Kumekucha. Miamba wako hapa anatazama tu jinsi ya watu wanavyotoka. Na kama kuna game lingine nini? Hapa kuna kamchezo kingine. Wanajeshi wanawaangalia tu.
井盖被封住了，蓝凤，
Wanasema mbona pale pamefungwa?
你照顾王先生。
Maana ile ndo sehemu ya kuweza kutokea. Sasa wakaenda kwanza wawili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa ile box wapite. Jamaa wako anatazama tu, sasa wanatoka. Hichi ndicho alichokuwa anakisubiria. Kumbuka ni final episode, tunakwenda kumaliza mtanange huu wa Kill Bill kwa ajili ya kutazama dude linalofuata. Sasa wamewakuta. Lakini kumbuka binti hapo waliposimama mabinti wawili, chini kuna mabomu yametegwa. Sasa inaweza ikaja kuleta shida. Kuna mabomu yameweza kutegwa kwa chini. Sasa inakuwaje? Aise, si mchezo. Wacha kabisa.
两位，你们是真有心。
Jamaa anasema kwamba hakuna namna wala njia yoyote yenye kuweza kuchoropoka katika hili. Ghafla ngoma ikajibu. Kushtuka hivyo watu wamesepa. Wewe. Sasa kumekucha. Sasa kumekucha.
你们俩快过来啊！
Sasa wanawaita kwa ajili ya kuweza kusepa. Hapo kumesha kucha mzee. Hakuna namna nyingine tena. Wacha kabisa. Aise. Sasa inakuwaje? Izee na usalama. Jamaa ametoka kama mwana Apollo na kuambia kalipukiwa na mlipuko huo. Bahati tu hujamuua. Bado kidogo umgeuze kibogoyo. Maana nitaka kumngoa meno yote. Huo mlipuko ulikuwa ni shida. Mlipuko ulikuwa ni kwere mzee. Tazama watu wanasepa. Sikio linapiga tu king'ora. Si mchezo wala si mchuzi baba la baba. Yaani imekula kwake hiyo. Sasa inakuwaje? Huyo alipoteza maisha na mzee mzima aliweza kusaidiwa na kazi ilikwenda sambamba kabisa kama kawaida. Hapo ndo mwisho kabisa wa mashine walikuwa wanaita Kill Bill, Kill Bill. Jamaa kafa kizembe sana. Nitaka watu waupige mkono mwingi. Sasa anakufaje vile? Basi hapo ndo mwisho kabisa wa mashine. Hao ndo wakina dada tulikuwa nao wakali wa kazi katika dude walikuwa wanaita Kill Bill. Salama unapatikana, hamna tena kutengeneza mabomu ya kemikali, kila kitu kinakwenda kuisha namna hiyo. Hiyo ilikuwa ni Kill Bill, lakini kuna mashine zingine za moto zinakuja ndani ya nyumba. Nikwambie tu kwamba usikose episodi hata moja katika mashine hapa ambayo inafuata ndani ya nyumba, Mchina Mjapani kutoka ndani ya The Great Movies Production, sambamba kabisa na Alfade King, Prince Mega T, Super Brand of Tanzania, Viva the Golden Voice, mashine ya kazi. Hiyo hapo ilikuwa ni Kill Bill. Sasa nini kinachofuata katika mashine zingine usikose. Mimi nikwambie chao, auf Wiedersehen, marhaban, ye baba.
漂亮，舍不得让你走了。
Haya.
哎呀，这么多年都没发现，你也是个美人皮。要不然我早下手了，怎么能便宜了那个五哥？哎，是吧，筷子？
哎呀，既然你们大家都这么舍不得我，那我还是不嫁人了。你真这么想？哼，阿梅，你现在去告诉五哥，就说九妹改变主意了。OK。领导，人家就是那么一说